Ya kocha wa Yanga ni sahihi sio sahihi?
Mimi namuunga mkono. Mimi namuunga mkono kabisa.
Yaani ukichukua Alex kwenye engo ambayo kocha amejaribu kuzungumza, ukikaa peke yako chumbani yani hiyo sio tena public kwa sababu watu wengine watakusikia, unaweza ukawa unalinda na wewe nani yako kutokana na nyadhifa na nini.
Peke yako yo.
Lakini ukikaa peke yako chumbani unaweza ukamuelewa mwalimu. Ukamuelewa mwalimu kwa engo anazungumzia tu ule ushindani wa ndani ya kiwanja dhidi ya timu nyingine. Yaani unatosha kumuuliza yeye maswali ambayo anaweza akawa anaenda kuyafanyia kazi kama vile solving problem ya siku inayofuata kwenye session zake. Inatosha kumuuliza maswali ambayo atakwenda kuulizwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakaa ukamuelewa. Lakini ukiangalia hicho sisi tunazungumzia ushindani na ubora wa ligi tukiwa tunazichukulia Simba na Yanga na namna ambavyo zina participate kwenye michuano ya Afrika. Lakini kiuhalisia ni kwamba wao waliamua kuchagua dunia yao.
Simba na Yanga.
Waliamua kuchagua dunia yao na ndicho ambacho kinawalinda huko wanakoenda.
Kinawalinda,
Lakini ukiangalia uhalisia, juzi tu hapa ilichaguliwa kikosi kwa ajili ya kwenda kwenye michuano ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Na kiliwaondoa wachezaji wa timu hizo mbili ambao wao walichagua dunia yao. Uliona kulikuwa na timu ya tofauti kabisa. Kuacha tu wale vijana, lakini hata wale seniors ambao walikuwepo kwenye timu.
Bado uliwaona tu.
Yaani uliona kwa kiasi gani ambazo wana tofauti ukijumlisha timu ambayo ina muunganiko wa wachezaji wote wa Simba ambao wa Simba, Yanga labda na Azam ambao walikosekana kwenye hiyo, ambao ndo cream ya nchi inapatikana huko, na wale ambao walichukuliwa kwenda kwa ajili labda kuangalia wanaweza wakaofa nini kwenye timu ya taifa. Unaona tofauti iliyoko baina yao. Kwa hiyo hata hao ndio ambao wanapaswa kuja kushindana na hizi timu kwenye vilabu vyao. Unaweza ukajenga hiyo picha ya mwalimu nini anazungumza. Inawezekana ikawa ni neno la kukera, lakini
Ukweli ni mchungu.
ukilichukua kwenye positive way unaweza ukakaa ukasema mwalimu anachozungumza ni kweli.
Ukweli mchungu.
Hivi wakati Yanga wamecheza na Dodoma, mwalimu alipata kabisa maswali ambayo alikuwa anastahili kuyapata kwa ajili ya kujiandaa kwenda kucheza michuano ya Afrika? Utagundua hakuyapata kwa sababu alikuwa anaamua na wapress Dodoma, wanapoteza mpira kwao na wafunga.
Hapana, hakuyapata. Kauli ya kocha wa Yanga ni sahihi sio sahihi?
Mimi namuunga mkono. Mimi namuunga mkono kabisa.
Yaani ukichukua Alex kwenye engo ambayo kocha amejaribu kuzungumza, ukikaa peke yako chumbani Yani hiyo sio tena public kwa sababu watu wengine watakusikia, unaweza ukawa unalinda na wewe nani yako kutokana na nyadhifa na nini.
Peke yako yo.
Lakini ukikaa peke yako chumbani unaweza ukamuelewa mwalimu. Ukamuelewa mwalimu kwa engo anazungumzia tu ule ushindani wa ndani ya kiwanja dhidi ya timu nyingine. Yaani unatosha kumuuliza yeye maswali ambayo anaweza akawa anaenda kuyafanyia kazi kama vile solving problem ya siku inayofuata kwenye session zake. Inatosha kumuuliza maswali ambayo atakwenda kuulizwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakaa ukamuelewa. Lakini ukiangalia hicho sisi tunazungumzia ushindani na ubora wa ligi tukiwa tunazichukulia Simba na Yanga na namna ambavyo zina participate kwenye michuano ya Afrika. Lakini kiuhalisia ni kwamba wao waliamua kuchagua dunia yao.
Simba na Yanga.
Waliamua kuchagua dunia yao na ndicho ambacho kinawalinda huko wanakoenda.
Kinawalinda,
Lakini ukiangalia uhalisia, juzi tu hapa ilichaguliwa kikosi kwa ajili ya kwenda kwenye michuano ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Na kiliwaondoa wachezaji wa timu hizo mbili ambao wao walichagua dunia yao. Uliona kulikuwa na timu ya tofauti kabisa. Kuacha tu wale vijana, lakini hata wale seniors ambao walikuwepo kwenye timu.
Bado uliwaona tu.
Yaani uliona kwa kiasi gani ambazo wana tofauti ukijumlisha timu ambayo ina muunganiko wa wachezaji wote wa Simba ambao wa Simba, Yanga labda na Azam ambao walikosekana kwenye hiyo, ambao ndo cream ya nchi inapatikana huko, na wale ambao walichukuliwa kwenda kwa ajili labda kuangalia wanaweza wakaofa nini kwenye timu ya taifa. Unaona tofauti iliyoko baina yao. Kwa hiyo hata hao ndio ambao wanapaswa kuja kushindana na hizi timu kwenye vilabu vyao. Unaweza ukajenga hiyo picha ya mwalimu nini anazungumza. Inawezekana ikawa ni neno la kukera, Lakini
Ukweli ni mchungu.
ukilichukua kwenye positive way unaweza ukakaa ukasema mwalimu anachozungumza ni kweli.
Ukweli mchungu.
Hivi wakati Yanga wamecheza na Dodoma, mwalimu alipata kabisa maswali ambayo alikuwa anastahili kuyapata kwa ajili ya kujiandaa kwenda kucheza michuano ya Afrika. Utagundua hakuyapata kwa sababu alikuwa anaamua na wapress Dodoma, wanapoteza mpira kwao na wafunga.
Hapana, hakuyapata. Kauli ya kocha wa Yanga ni sahihi sio sahihi?
Mimi namuunga mkono. Mimi namuunga mkono kabisa.
Yaani ukichukua Alex kwenye engo ambayo kocha amejaribu kuzungumza, ukikaa peke yako chumbani Yani hiyo sio tena public kwa sababu watu wengine watakusikia, unaweza ukawa unalinda na wewe nani yako kutokana na nyadhifa na nini.
Peke yako yo.
Lakini ukikaa peke yako chumbani unaweza ukamuelewa mwalimu. Ukamuelewa mwalimu kwa engo anazungumzia tu ule ushindani wa ndani ya kiwanja dhidi ya timu nyingine. Yaani unatosha kumuuliza yeye maswali ambayo anaweza akawa anaenda kuyafanyia kazi kama vile solving problem ya siku inayofuata kwenye session zake. Inatosha kumuuliza maswali ambayo atakwenda kuulizwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakaa ukamuelewa. Lakini ukiangalia hicho sisi tunazungumzia ushindani na ubora wa ligi tukiwa tunazichukulia Simba na Yanga na namna ambavyo zina participate kwenye michuano ya Afrika. Lakini kiuhalisia ni kwamba wao waliamua kuchagua dunia yao.
Simba na Yanga.
Waliamua kuchagua dunia yao na ndicho ambacho kinawalinda huko wanakoenda.
Kinawalinda,
Lakini ukiangalia uhalisia, juzi tu hapa ilichaguliwa kikosi kwa ajili ya kwenda kwenye michuano ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Na kiliwaondoa wachezaji wa timu hizo mbili ambao wao walichagua dunia yao. Uliona kulikuwa na timu ya tofauti kabisa. Kuacha tu wale vijana, lakini hata wale seniors ambao walikuwepo kwenye timu.
bado uliwaona tu.
Yaani uliona kwa kiasi gani ambazo wana tofauti ukijumlisha timu ambayo ina muunganiko wa wachezaji wote wa Simba ambao wa Simba, Yanga labda na Azam ambao walikosekana kwenye hiyo, ambao ndo cream ya nchi inapatikana huko, na wale ambao walichukuliwa kwenda kwa ajili labda kuangalia wanaweza wakaofa nini kwenye timu ya taifa. Unaona tofauti iliyoko baina yao. Kwa hiyo hata hao ndio ambao wanapaswa kuja kushindana na hizi timu kwenye vilabu vyao. Unaweza ukajenga hiyo picha ya mwalimu nini anazungumza. Inawezekana ikawa ni neno la kukera, lakini
Ukweli ni mchungu.
ukilichukua kwenye positive way unaweza ukakaa ukasema mwalimu anachozungumza ni kweli.
Ukweli mchungu.
Hivi wakati Yanga wamecheza na Dodoma, mwalimu alipata kabisa maswali ambayo alikuwa anastahili kuyapata kwa ajili ya kujiandaa kwenda kucheza michuano ya Afrika. Utagundua hakuyapata kwa sababu alikuwa anaamua na wapress Dodoma, wanapoteza mpira kwao na wafunga.
Hapana, hakuyapata.